Bwana akaniambia, kwa wale ambao watanitumikia kwa uaminifu wasiwe na kitu chochote cha kipingamizi ama cha kunung'unika kuanzia sasa.
And God told the man of God, to those that are going to serve the Lord faithfully without complaining from this moment.
Kaniambia mwaka huu unapoanza ni mwaka wa tofauti sana.
He told him this year as its beginning is a very different year.
Ni kwa tofauti kwa kanisa.
It's different for the church.
Ni mwaka wa kuinuliwa kwa kanisa.
It's a year of being elevated for the church.
Ni mwaka wa kwenda kitofauti sana.
It's a year to walk differently.
Mungu anaenda kutofautisha kanisa, wale wanaomtumikia na wale wasiomtumikia.
God is going to distinguish the church, the ones that are serving him and the ones that are not.
Amina.
Amen.
Wale wanaomtumikia na wasiomtumikia Mungu anaenda kuweka wazi mwaka huu.
God is going to put it in a very transparent way to those that are serving him and the ones that are not.
Ni mwaka wa matokezo kwa yale Mungu aliyoahidi miaka mingi kwa kanisa lake.
It's a year of the outcome or result of the promise of God for many years ago.
Ni mwaka wa tofauti sana kwa kanisa.
It's an year of different for the church.
Mungu akaniambia
And God told the man of God,
hata kama mambo magumu yatakuwepo hapa mbele mwaka huu,
even though if you're going to face hard shapes in the earlier this year,
na yatakuwa yanapita kwenye dunia, unaona, na Tanzania yatakuwa yanapita,
and as it's going to pass to the world, you're going to see in Tanzania, it's going to pass, you're going to see.
lakini Mungu ameapa kanisa litakuwa kielelezo.
But God has sworn that the church is going to be the example.